Yeye anaweza yote. Nataka nikwambie, utafanikiwa kimwili, utafanikiwa kiafya, utafanikiwa kiuchumi. Hayo mashamba yako yanamhitaji Yesu, biashara yako inamhitaji Yesu, familia yako inamhitaji Yesu. Chochote unachokifanya kinamhitaji Yesu. Wewe uliye mwanafunzi, masomo yako yanamhitaji Yesu. Leo hii yuko mahali hapa, pokea Yesu bure. Yuko mahali hapa, tunagawa bure kabisa. Hauhitaji kulipia 200 yako, hauhitaji kulipia 500 yako, hauhitaji kulipia 1000 yako, hahitaji kulipia laki yako, hahitaji kulipia mbuzi yako, hahitaji kulipia kuku wako, hahitaji kulipia ng'ombe wako, hahitaji kulipia magunia ya mpunga. Yuko mahali hapa, yeye anaingia ndani yako bure kabisa. Fungua moyo wako leo ili umpokee huyu mwanaume Yesu. Fungua moyo wako leo ili magonjwa yaachie. Fungua moyo wako ili shida ziachie. Fungua moyo wako ili usiibiwe tena. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa KAHAMANHALANGA, popote ulipo, haleluya! Inawezekana umeogopa wanadamu, inawezekana umepata shida kwa muda mrefu, lakini inawezekana tegemeo lako umeliweka kwa watu wanaitwa waganga na wachawi wa dunia hii. Nataka nikwambie leo hii amekuja kiboko wa wachawi. Leo hii amekuja kiboko ya waganga. Leo hii amekuja mwokozi wa ulimwengu wote. Amina, amina. Sikiliza nikwambie, watu wanahangaika sana. Mwaka mmoja nilikuwa mahali fulani wanaita Kwimba, nimeenda kuhubiri injili kama hii. Sasa nikaamua kutoka muda wa kawaida wa asubuhi, nikaenda mitaani kushuhudia habari za huyu mwanaume Yesu. Nikafika mahali fulani, mahali ambapo nikawakuta wakina mama watatu. Kumbe wale wakina mama, mmoja ni mama yao, mtu mzima kabisa, umri umeendaenda, na hao wa pili ukiangalia ni kama mtu na mdogo wanafuatana pamoja na huyo mama yao. Kumbe hao wengine ni watoto wa huyo mama. Wamekaa kwenye viti vyao, wamekaa. Maana nimeingia ndani, nimewakuta wamekaa ndani. Nikasema akina mama, leo nimeingia nyumbani mwenu. Wakasema karibu. Lakini nikamwambia mmepokea mtu wa maana. Amina. Wakasema amina, karibu sana baba. Halafu ukiangalia huko nje, wale wakina mama wamezungukwa na waganga wa kienyeji, ndio majirani, watu ambao wanawaibia hawa watu kila siku, watu ambao wanawafanyia mambo ambayo si ya kawaida kila siku, wanatesa hizi familia. Wale wakina mama wamekaa pale wakiwa na mama yao, watu watatu, miguu yao iko hoi, hakuna mwenye uwezo wa kusimama, na akitaka kusimama yako magongo pale, anajishikiza kwa kazi sana, hana uwezo wa kusimama kirahisi rahisi. Ila waganga wapo na wamekula mbuzi, wamekula kuku, wamekula ng'ombe, wamewafilisi kabisa. Sasa wamefika mahali wamechoka, wamekaa, hawana pa kwenda. Nikaingia pale nikasema, leo hii ameingia mtu mahali hapa. Sikiliza nikwambie. Nikamwambia ameingia mtu wa maana, mko tayari? Wakasema tuko tayari. Nikamwambia nimewaletea mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo, mtenda miujiza. Huyu ndiye rafiki wa kweli. Inawezekana umejichanganya kwa hao waganga waliokuzunguka kwa muda mrefu, wamekuibia, lakini hujawahi kufanikiwa. Nikamwambia leo hii amekuja mtu ambaye hahitaji sadaka yako, hahitaji fedha yako, hahitaji mbuzi yako, hahitaji chochote. Sikiliza, kina mama wananisikiliza. Nikamwambia tulia sasa, ninaenda kuomba. Nilianza kumwombea yule mtu mzima, yule mama yao kabisa.
Alafu nikawafuata wale wengine wawili, kila niliyemshika mkono nikamwombea. Baada ya kusema amen, nikamwambia nyanyuka. Mama wa kwanza ambaye ndio alikuwa na hali mbaya kabisa, yani hauwezi chochote, kusimama ni shida na hawezi chochote. Nikasema sasa mama, ninataka usimame, maana yuko Yesu mtenda miujiza mahali hapa na ameshakufungua.